Yes, tuko vizuri, niko na Dogo Patten. Ni aje?
Fresh kaka.
Shwari?
Mungu ana bless.
Kama kaa?
Na pambana.
Unasumbua sana TikTok. Unajisikiaje kwanza? Kila kona ukipita unasumbua wewe.
Yeah, najisikia vizuri kwa sababu ndo malengo na matamanio ya kila msanii.
Ndio.
Yeah.
Ndio. Na kikubwa zaidi ambacho kilichokufanya usumbue ni ile challenge ambayo ulienda kuifanya pale TBC and then ikaenda viral sana. We ni mkali wa freestyle?
Sijui hata ngoja, naweza nikasema ndio, naweza nikasema hapana.
Ndio.
Yeah.
Kwa nini hujiamini kwenye freestyle?
Ngumu sana.
Ngumu. Sawa, by the way, baada ya Zuchu kuiposti ile challenge yako ambayo ilienda sana mjini, ulijisikiaje kwanza?
Kwanza sikuamini.
Ndio.
Naona, sikuamini. Nilikuja kuamini baada ya kuingia studio mimi na Zuchu.
Ndio.
Ndio nikaja kuamini, kumbe kweli.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo nilijisikia vizuri sana.
Ndio.
Na wala sikutegemea, na sasa katika maisha yangu sikuwahi kuwaza kama mimi nitakujaga kuimba na Zuchu.
Ndio.
Kwa hiyo ni kama surprise alinifanyia, yeah.
Ndio. Baada ya pale kuiposti ile, the way nani ambaye alikuunganisha na Zuchu baada ya Zuchu yeye kuiposti kwenye Instagram?
Alinipigia mwenyewe direct.
Direct.
Alikuwa na Mr. LG nakumbuka, akaniambia kesho twende studio tukaue.
Ndio.
Yeah. Kesho nikampigia, nadhani Mr. LG alikuwa yuko sawa.
Ndio.
Yeah, alisafiri, alienda kwenye show, alivyorudi siku hiyo hiyo alivyorudi usiku tukaua jambo likaisha.
Ndio.
Yeah.
Na baada ya pale sasa kukupigia kuingia studio kuwa jambo likaisha. Nataka tuelezee situation ambayo ilikuwepo studio, kwa sababu ndio mara ya kwanza unaonana na Zuchu, si ndio? Ulikuwaje? Unajua ile kuna mtu unakutana na msanii mara ya kwanza afu ni msanii mkubwa, wengine mpaka wanatetemeka. Wewe hukutetemeka kweli?
Hapana, yaani ninachomshukuru Mungu kwamba ni sijui kaniumba vipi, mimi hata nikutane na nani siwezi kutetemeka, ila palikuwa na yaani hofu fulani lazima iwepo, ila sio kutetemeka kwamba kuogopa Zuchu, hapana.
Ndio.
Unaona, ila kwanza ni mtu ambaye yuko peace sana, yani tunajua yani Zuchu ni mtu ambaye yuko peace sana, ambaye sikutegemea, au sio bwana? Kwa sababu ningejua labda ningeenda studio angeniletea ubrand labda hivi nini, lakini fresh tunacheka tunataniana. Yaani siku moja tumekutana ila tunataniana afu fresh.
Ndio.
Yeah.
Na kwenye ile mistari mule ndani Zuchu, ni the way kuna kitu ambacho yeye alikiongeza kwenye ile mistari ambayo ameimba, ama wewe ndio umemwandikia mule ndani?
Zuchu mkali sana kwenye kuandika.
Ndio.
Yaani mkali mno, na wala sikutegemea kama aweza kuandika mapande kama yale.
Ndio.
Yeah, mkiwa studio lazima mshirikishane, hata kama akiandika yeye lazima nishirikishe mimi, hiki vipi? Ya hiki fresh, na wengine washirikishe hiki vipi? Yeah.
Ndio. Na baada ya pale Zuchu kufanya vitu kama hivyo, kupost na then nyimbo inakaribia kutoka kwa sasa hivi.
Hivyo.
Watu wamekuwa wanakutafuta sana kwa sasa hivi. Hakuna msanii mwingine ambaye alikutafuta labda muingie kazini?
Wapo wengi, sio mmoja, wengi sana.
Ndio. Kama nani?
Siwezi kuwataja.
Wakubwa.
Wakubwa, wadogo, ila wakubwa wengi.
Ndio.
Yeah.
Ndio. Labda hujafikiria kuingia nao studio.
Hapana, kwa sasa hivi sio kila msanii utengeneze studio, sio bwana. Lazima upange project. Kwa hiyo na project na wengine na wengine zitafuata.
Ndio.
Kwa hiyo nafanya kwa mipangilio, so nifanye fanye tu ya.
Nataka utuambie kidogo, Afande, nini kilikujia kichwani mpaka ukaja na hii nyimbo ya Afande ukawa naimba Afande? Na tuliona pia muda mrefu sana hata kulikuwa na media pia mliendaga mkaimba ile Afande na vitu kama hivyo. Mimi nataka nijue nini idea behind ya hii Afande?
Kitu chochote kinaanzishwaga kama masiara.
Ndio.
Afande ile nilikuwa tuna mungunya maneno ya ile melody. Unaona? Mara nyingi mimi napendaga kuwa na AirPods, kwa hiyo hata nikikaa kwenye gari ni popote pale mimi nasikiliza beat tu.
Ndio.
Kwa hiyo nikapata kitu kama Afande. Kila nakumbuka nilikuwa library na ya nilikuwa library kwa brother pale, nilikuwa na play play beat, ndio nikajikuta naandika maneno Ibilisi alinipanda sasa ningefanya nini kwenye melody ambayo nilikuwa namungunya, kitu kikakaa kizuri kama vile.
Ndio.
Yeah.
Ulifikiria nini pale unapomung'unya ile nani?
Kwanza mwenyewe nilipenda, afu sikutegemea, nikasema bomba la melody ile.
Ndio.
Kutokana hamna mtu kwenye singeli, hamna mtu alipita na melody kama ile.
Ndio.
Ni melody ya tofauti na ni melody mpya.
Ndio.
Yeah.
Ni kweli kwamba kupitia ile nyimbo labda ilishawahi kukutokea ulichokiimba kikawa ni cha kweli?
Wapo ambao nilichokiimba kimeshawahi kuwatokea, ila mimi hapana, hakijawahi kunitokea.
Ndio.
Yeah.
Na the way baada ya kutoa hii Afande imeenda sana mjini, watu kila mtu anaimba Afande Afande Afande. Mimi nataka utuambie sasa, una nyimbo nyingi sana kapuni, si ndio, ambazo hazijatoka na ambazo pia wewe unatarajia kuziachia. Baada ya kuitoa hii Afande, huenda kukawa na project nyingine ambayo kwa siku za hivi karibuni utaiachia?
Hapana, sija plan hivyo, ila Afande ni ngoma moja kubwa sana.
Ndio.
Siwezi nikakurupuka tu from nowhere kuachia ngoma nyingine bila kuona Afande amenifikisha wapi, au sio bwana?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nasubiria nione matunda ya Afande, then ndo nitakuja na jambo lingine.
Ndio.
Yeah.
Na ile sikia mapenzi ya kulialia, hayo mapenzi yalikuwa zamani. Kuna kitu kimoja pale mashabiki, kama unapita kwenye comment nyingi sana, mashabiki wanasema akija tu yule mzee wasikia. Hivi ni kitu gani ambacho kilikufanya mpaka ukasema uje na sign hapa yasikia?
Amna, mimi nadhani yani kila mtu ana hata kwenye mpira unajua kuna unyumbulifu.
Ndio.
Kwa hiyo na wewe msanii lazima uwe na unyumbulifu. Mimi nadhani ni unyumbulifu tu kwenye mashairi yako tu ambayo ukitia mtu lazima mbali na kuimba, ila kuna kitu atakipenda tu.
Ndio.
Yeah, sikia? Yeah.
Ulitegemea siku moja utakuja kubasti kama hivi?
Hapana. Afu mara nyingi mtu ategemeagi kama atakuja kubasti, tunategemeaga tu tufanye.
Ndio.
Yeah. Ukitegemea kubasti ubasti kaka.
Ndio.
Unafanya jambo kabisa unasema ni lazima liende mjini, ah, iendi. Ila kitu ambacho unakifanya kwa masiara ndo kinaenda. Yeah.
Kwenye ufanyaji wako wa kazi, kitu gani ambacho unachokiamini?
Nidhamu.
Ndio.
Yeah, nidhamu tu.
Ndio. Na baada ya pale, sasa hivi umekuwa unaimbwa sana. Pengine hata Diamond alishai kukupa comment yoyote, mdogo wangu, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, kwa sababu umeconnect na Zuchu pale, mtu wa karibu kabisa wa Diamond. Diamond alishai kukupa comment yoyote?
Sijawahi, ila nahisi kashawahi kutoa comment kwa sababu Diamond unajua ndo boss, au sio bwana? Na nyimbo haiwezi kutoka mpaka yeye aikague.
Ndio.
Au sio bwana? Kwa hiyo kama ngoma mpaka imepangwa mpaka siku ya wamesharatibu lini itoke, kwa hiyo mimi nadhani kashatoa comment.
Ndio.
Yeah.
Wenyewe ndo walioratibu kwamba ngoma itoke lini.
Mimi siwezi nikaratibu, yani mimi niko nimefanya kazi na WCB underground, mimi ndo niratibu ngoma itoke lini kweli black? Ni kitu ambacho kiingia akilini.
Ndio.
Yeah.
Ndio. Ndoto zako zilikuwa siku moja ufanye kazi na msanii kutokea WCB?
Hizo ndoto sina kwa sababu nilikuwa sina hata, yani sina hata idea, yani tuseme kwamba nitawapataje wale jamaa.
Ndio.
Yeah, yani ni Mungu tu ka bless, Mungu akiamua ku bless ana bless kaka.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo Zuchu kakufungulia milango mingi.
Naweza nikasema hivi kwa upande wangu.
Mbali na kuimba, kudance pia unaweza?
Hapana, mimi nacheza mpira.
Unacheza mpira.
Yeah.
Namba ngapi mpira?
Mimi full back.
Full back.
Yeah. Mimi nacheza mpira, nacheza pia pool table.
Full table. Ni shabiki wa timu gani?
Hapana, sifuatiliagi sana timu za taifa za pool table hizi, hapana.
Mpira.
Mpira, shabiki, mimi Yanga.
Yanga Simba. Ah, Yanga damdam.
Yeah.
Kwa hiyo naombea wapinzani wako mabaya.
Hapana, wanatuwakilisha Tanzania.
Au sio?
Yeah.
Yeah.
Yaani uiombee mabaya tena Simba kweli, yeah.
Ndio.
Itakuwa so serious.
Ndio.
Yeah.
Baada ya situation ambayo imetokea sasa hivi, mtu ambaye uko unafanya naye kazi wote, nazungumzia dogo ambaye uko unafanya naye wote, dogo Sajent, huenda alikutafuta ama management yake ilikutafuta kukupa hongera?
Hamna, na hawezi kufanya kitu kama hicho.
Ndio. Kwa nini?
Hawezi tu kwa jinsi tulivyoishi kwa kipindi kifupi kabla ya hii hit.
Ndio.
Hawezi.
Ndio. Na wapo watu ambao wanaosema kwamba dogo Sajent kwa sasa hivi kashuka baada ya wewe kubasti juu. Unavyoangalia ni kweli kashuka?
Siwezi kusema hicho. Mashabiki ndo wanasema hivyo kaka.
Ndio.
Yaani mimi kweli niseme msanii mwenzangu kashuka? Hapana.
Jana kwenye interview alisema kwamba huo una ubishi sana. Ni kweli una ubishi?
Ukiongea ukweli ndo unaonekana mbishi.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo yeye na wewe nani mbishi?
Sidhani, kwa sababu mimi napenda kuongea ukweli. Yaani mimi hata wewe umenikosea, sinajua ni brother, nitajua namna ya kufanya, naambia kaka hapo umekosea, fanya hivi.
Ndio.
Sasa kwa hiyo jinsi utakavyonijaji wewe ndo utaniintroduce mbele za watu hivyo hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo kama alinichukulia mimi mbishi sawa.
Ndio.
Yeah.
Baada ya hapo vipi, masomo yanaendelea ama inakuwaje?
Yeah.
Masomo yanaendelea.
Yeah.
Unaendelea huko unapiga muziki?
Ipo hivyo.
Ndio. Haiwezi kawa ugumu labda the way unachanganya masomo na muziki?
Hakuna ugumu wote.
Ndio. Tuachie na mstari basi ule wa Afande.
Ibilisi alinipanda sana, ningefanya nini? Nilijikuta najitetea sababu napanga kiunoni, ila fande sio kwamba nauza, mi mwenyewe nauziwa, ila kesi ya robari afande nimesingiziwa, afande legeze kamba hivyo yani.
Hivi Mwijaku ulimpataje mpaka akaweza kufanya challenge yake?
Sijui nakwambiaje kaka. Ila mi nadhani Mungu tu akibless, yani akiamua kupanga akapanga tu. Mbona kina nilio alipostiwa na kina Chris Brown, kina Misso Misondo. Unaweza kusema eti unaweza kujaji hivi Chris Brown alimuonaje Misso Misondo? Kwa hiyo mimi nadhani ukifanya kitu kizuri tu atakuja mtu zaidi ya Mwijaku, atakuja mtu zaidi ya Zuchu, atataka tu kufanya naye.
Na ile mikofi si ya kweli lakini.
Aya, miausho ule niliumia pale.
Bwana poa sana.
Pamoja kaka.
Kwa heshima na swali moja kwa Zuchu. Mimi nataka anielezee kipande kimoja cha kwenye ile alotaja sijui Mashali Mashali pale mwanzo pale. Kuna namna kaanza wa mashabiki hatujaelewa pale pale.
Okay. Pale nimemba.
Huo ulipoanza.
Pale nimemba sasa twende mjomba nchumari ngumi kali Thomas Mashali na ushari ushari hatulali hatari hatari we DJ funga kamba tanda kamba hapa toki mtu. Ukimaliza ngoma ya Mondi piga ngoma ya Zuchu. Hivyo.
Hatari sana.